Unajua washindi wa BSS asilimia kubwa wanachukuliwa ni kama watu ambao wanakula bata, umeelewa, na wanajisahau, na mwisho wa siku wanalia maisha challenge.
Ndio, ndio. Magumu sana.
Umeelewa vizuri. Sasa yale mawazo yakaanza kunipa stress, changamoto za kimaisha kuanzia muda huo.
Mm.
Alafu baada ya hapo maisha yangu yakaanza kubadilika kwa sababu tayari nilianza nimeshakuwa mtu maarufu sasa.
Ndio.
Nakumbuka imepita kama mwezi mmoja hivi nikapokea sasa mwaliko ambao ndo ulikuwa mwaliko wa kujihusisha na imani ya kishirikina. Sasa ninapozungumza imani ya kishirikina ni imani ya Freemason.
Mm. Hapo tayari umeshakuwa mshindi.
Nishakuwa mshindi sasa.
Sawa.
Umeelewa vizuri. Ni imani sasa ya kishirikina namaanisha ni Freemason sasa.
Mhm.
Umeelewa? Sasa hapo nipokea huo mwaliko, lakini huo mwaliko umekuja sio kwa mara moja.
Mm.
Umekuwa ni mwaliko ambao umeanza muda mrefu.
Okay.
Unajua hususan imani hii inaangalia mtu kutoka muda mrefu sana na wanamchunguza mtu muda mrefu, na hususan watu wanafikiria kwamba ushirikina ni imani hii inachukua kila mtu ambaye anataka tu kuingia, lakini imani hii haimuhusishi mtu yeyote ambaye hana future, hana kigezo chochote, hana kishawishi chochote.
Mm. Mm.
Lazima wanaangalia mtu ambaye ana future na ana kigezo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio imani iliona kwamba huyu tunaweza tukamtumia na tunaweza kufanya naye kazi. Kwa hiyo ndo maisha yangu yalianza hapo, kuanza kuijua dunia, kuanza kujitambua, kuanza kujua dunia ikoje, watu wanaishije, kuelewa yani nchi inaendeshwaje. Kwa hiyo hizo ndo katiba mbalimbali ambazo kwenye kichwa changu kilianza kubadilisha mfumo wa maisha yangu na kuanza kujitambua kuanzia hapo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikapokea mwaliko, ndo mpaka nimeingia huko.
Mm.
Kama unavyofahamu, lazima kuna kuwepo na mambo mazito ambayo utapambana nayo.
Ndio. Umeshakuwa mtu maarufu hapo sasa.
Yeah, kwa hiyo nikafika kule kweli, na mimi sasa maisha yangu natamani kuwa mtu ambaye ni mtu mkubwa sana.
Lazima.
Natamani kuwa mtu ambaye naweza nikafika duniani sasa. Nilikuwa natamani tu niwe maarufu Tanzania, nikafikia tu natamani sasa niwe mtu mkubwa duniani, nifike huko. Na ndio ilikuwa kitu namba moja kufika kule. Walichoniambia, tutakufanya, tutakupeleka, tutakufanya, tutakufikisha kila mahala, utafika kila mahala.
Tutafanya iwe.
Ehe, na ni kweli kwa sababu fedha nilikuwa nashika sana. Kwa sababu hususan ndani ya kama tunavyoongea hivi ndani ya dakika 15 nikitoka nishahama. Wameanza kunipa pesa mimi ningali niko BSS.
Mm.
Wameelewa vizuri, niko BSS napata pesa sana. Na ndio maana ukiangalia katika washindi wa BSS hakuna mshindi ambaye aliyependwa kama mimi. Yaani kwenye BSS zote hata ukimuuliza maswali jaji au Madam Rita au nani akauliza BSS ambayo ilishawahi kuingiza mamilioni ya fedha ni BSS gani? Ni BSS ambayo niliyoshinda mimi. Kwa sababu ni BSS kwanza ambayo ilichukua ni muda mrefu kuliko BSS zote. Na ni kwa sababu ilikuwa ni BSS ambayo ina vipaji na ina vipawa yenye challenge sehemu nyingi kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana nikaingia pale na walianza kunitafuta nikiwa katika mfumo wa BSS. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo masharti yakawepo, nikakubaliana nayo na nika improve. Nikafanya vitu vingi ambavyo walivyovisikia, wengine walisoma kwenye taarifa ya habari huko. Maisha yakaendelea. Kwa hiyo maisha yalibadilika sana.
Sasa au wazungumza ni kwamba ni waganga wa kienyeji, wana dawa Freemason tunawasikia ama ni nani? Maana umezungumza tu ushirikina, ni watu wa aina gani hao washirikina ambao?
Ninachomaanisha ni unapozungumza ushirikina, ushirikina uko aina nyingi, lakini naweza nikazungumzia ushirikina aina mbili. Ushirikina aina moja, wa kwanza kabisa, ushirikina wa matunguli.
Mm.
Ushirikina wa matunguli ni ushirikina ambao uko kiwango cha chini.
Ndio.
Ina maana kwamba mimi unaponiambia kwamba huyu ni mshirikina anatisha, lazima nimuulize kwamba anatumia ushirikina wa aina gani. Umeelewa vizuri. Ushirikina wa kwanza ambao ni wa kawaida ni wa matunguli ambao unatumika na watu wa Afrika na ndio umedili sana Wasukuma huko na makabila mbalimbali.
Mm. Yeah.
Ni ushirikina wa asili.
Ndio.
Umeelewa vizuri, ya mtu mweusi.
Mm.
Unajua mtu mweusi hususan kabisa anaelewa mitishamba, anatumia hicho kitu. Umeelewa vizuri.
Mhm.
Ndio ushirikina huo. Lakini ninapozungumza ushirikina ninamaanisha kwamba ni ushirikina ulio juu ya ushirikina wote, ulio na ngazi ya juu ya ushirikina wote.
Okay.
Maanake unaweza ukawa umefanikiwa kulogwa huko huko, lakini kuna ushirikina ambao uko juu ya ushirikina huo ambao unaweza ukarogwa, ambao ni mwamba kwenye ushirikina katika ulimwengu wa giza, na ndio ninaozungumzia, ambapo ndio sasa kimewekwa kama Kijumba ama kiini tu cha kumpoteza mtu asiuite ushirikina, lakini kwa mtu ambaye unakuwepo in deep, unaisha maisha, unaelewa kumbe nao ni ushirikina, kwa sababu ushirikina huo ni ushirikina wa kipepo, ni ushirikina ambao unahusisha mfumo hata jinsi ulivyo hivyo. Rafiki yangu, uko safi, umependeza hapo, umenyoa vizuri kabisa na timba yako ilivyo hivyo, uko smart, lakini unakutwa ni mshirikina wa hatari sana.
Sawa sawa. Sina matunguli nini lakini sawa.
Umeelewa vizuri? Yani hauna, yani ni msafi kabisa, na kanisani unaenda vizuri kabisa, yani unaenda vizuri na unasimama na madhabahuni kabisa na unahubiri.
Na kanisa unaenda okay. Sasa nakuelewa. Nahisi nakuelewa sana.
Umenielewa sasa?
Ndio.
Kwa hiyo ndio ushirikina ulio juu ya ushirikina wote. Unaweza ukapita ofisini kama hapa, maisha safi,
Kwa hiyo mshirikina lakini kanisani unaweza ukaenda na ukaomba
kila kitu kinafanyika kabisa.
vizuri tu na ukatoa watu mapepo vile vile.
Na hapo sasa kuna na ukatoa watu mapepo kabisa.
Okay. Okay.
Na hapo sasa, hapo labda nikueleweshe vizuri huu ushirikina ulivyo.
Mm.
Unajua katika ulimwengu wa roho shetani anamtambua shetani mwenzake. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Na ukiona mtu anamuelezea mshirikina wakati anasema mshirikina, anasema wewe ni mchawi. Unasemaje wewe ni mchawi wakati hujamgundua kama wewe?
Wewe umejuaje? Eh.
Unajuaje vipi?
Mm.
Kwa hiyo mshirikina mjue mshirikina mwenzie. Sasa ninapozungumzia imani hii ambayo niliyokuwa nayo mimi, ninazungumzia ni imani ambayo imeambatana na Ukristo.
Mm. Mhm.
Yaani imevaa nguo ya Ukristo, lakini sio Ukristo halisi, ila inatumia vazi kuwa Ukristo. Na ndio nazungumzia. Mfano, mimi hapa naweza nikawa ni mwimbaji, na ndio hicho nakuelezea kwamba kwa sababu kule kuna waimbaji wa nyimbo za Injili, na sio kwamba waimbaji tu, kuna wachungaji.
Ndio. Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ina maana mtu anahubiri, lakini anachohubiri anatumia ngozi, anatumia ngao kwamba yeye ni Mkristo, lakini sio, na ni mshirikina.
Ngao. Mm.
Ushirikina maanake ni ushirikina wa nguvu za giza huko Freemason anapandikizwa. Ina maana roho anayoitumia, ina maana jina la Yesu halizuiwi kwa mtu yeyote, hata mshirikina anaweza kulitumia na likatenda kazi. Mshirikina vizuri. Yaani ina maana mshirikina kabisa anaroga, lakini anasimama hapa anakuambia anatumia jina la Yesu, anasema toka, na pepo linatoka.
Sasa
Biblia inasema watu wengi watasema Bwana, tulitoa kwa pepo kwa jina lako, lakini ndio kitu sasa ambacho na concentrate hapo kuelewesha, ndio ushirikina kama huo ambao hauzuiliki mahala popote, na jina ambalo tunalitumia jina la Yesu ni haki ya kila mtu kulitamka.
ndio hao ambao tunawatamka manabii wa uongo. Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Iwe mshirikina unaweza ukalitaja na likafanya kazi.
Sawa. Kwa hiyo mabwana walikuita na ukakubali na ukaingia, na ndio maana uling'ara sana kwa kipindi hicho.
Umeelewa vizuri? Vizuri sana.
Sawa, tuache hapo sasa. Tuje katika nimeona una mwanamke, nadhani ni mke wako bila shaka.
Ndio, yes.
Ilikuwaje? Ulimpata baada ya kukuona yeye kwenye TV? Ulikuwa naye kabla na mlifunga ndoa?
Kwanza huyu naweza nikazungumzia leo kwa interview ya kwanza kabisa, kwa mara ya kwanza sijai kuzungumza interview, nimekwepa sana na nimekwepa kwa sababu hususan unajua mimi ni kioo cha jamii, alafu
Sawa. Ni kweli.
impact yangu kwenye jamii na injili inayoihubiri haihitaji iwe na madoa madoa.
Mm.
Kwa hiyo Biblia pia inasema iweni na akili kama nyoka, lakini mwe wapole kama ua.
Kama huwa.
Kwa hiyo unajua kabisa katika kutembea katika ulimwengu kuziongoa roho za watu kunahitaji elimu ya kiroho na elimu ya kibinadamu.
Mm. Mm.
Naweza nikakujibu hivi, huyu ni mwanamke ambaye nimekuwepo naye kwenye ujana.
Ndio.
Umenielewa? Unajua unapokuwa kijana utakumbana na wanawake wengi. Kama nilivyokuambia nimefanya starehe sana mimi.
Wengi. Ndio.
Ningali niko natafuta kuwa mtu maarufu. Kama nilivyokuambia unakutana mwanamke, nilikuwa sitongozi mwanamke. Unajua walokole wengi au wachungaji wengi kuzungumza hivi vitu wanaonaga kabisa, watanionaje watu?
Mm.
Hapana, lazima umuonyeshe mtu watu wanatoka wapi.
Watanionaje? Hiyo ni background yeye, umetoka wapi?
Unatoka wapi. Kwa hiyo tusifiche fiche kwamba wewe umetoka tu kama msafi.
Yeah, ni kweli.
Hapana.
Ni drama, unatenda dhambi nyingine ya uongo tena.
Hizo ni drama. Umeelewa vizuri? Mimi naambia kabisa kwamba mimi nilikuwa muuni. Mimi nilikuwa natembea na wanawake labda 6 7 kwa siku.
Mm. Ndio.
Kitu cha kawaida. Halafu mimi nilikuwa situmii, sitongozi mwanamke. Nikishindwa kutumia nilikuwa sio kwamba kutumia kutumia nini?
Na obviously ni maisha ya ujana wengi sana, ni kawaida ya kinga.
No.
Kutumia okay.
Nilikuwa natumia mpaka dawa. Babu yangu alikuwa na dawa moja hivi, akikugusa wewe hii hivi hapo utamfuata tu.
Mapema tu ya.
Yaani wewe hana haja ya kukutongoza. Yeye anakugusa, yeye anaondoka zake tu, anakufuata mpaka ndani, Mambo yanakwenda.
Nasikia sikia hizo habari. Ana
Akija kukwambia neno moja tu ndani, bwana, unajua siku zote na yeye atasema na kwa kweli nilikuwa nakutafuta. Kumbe ni dawa. Na ndio nilikuwa natumia sana hizo hizo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nishindwa kutumia pesa, nilikuwa natumia vitu kama vile.
Ndio.
Kwa hiyo hususan huyu mwanamke nimempata kwenye ujana.
Okay.
Na katika ujana lazima unakuwa unatafiti. Hivi kweli huyu unalinganisha huyu, unalinganisha huyu, unalinganisha huyu. Hivi huyu atanifaa? Ukiwa una future sasa kwamba mwisho wa siku nataka nioe. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo naangalia mwisho wa siku nikagundua, nikaona kwamba katikati ya hao wote mimi naona huyu ndio size yangu. Kwa sababu ngoja nilichokuwa nakiangalia mimi, nilikuwa naangalia kwanza mwanamke ambaye hata kama maisha yatakuwa magumu, nikipita naye mahala maisha magumu kabisa, lakini atavutia. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ngoja nikwambie, watu wanaokuambia kwamba mwanamke ni tabia, hao ni waongo. Umeelewa vizuri? Mwanamke ni sura, cha kwanza ndio tabia inafuata.
Ndio tabia inafuata. Kwa hiyo tusidanganyane.
Umeelewa vizuri? Tusidanganyane. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukisema mwanamke tabia, nataka nikwambie itafikia hatua tu utaingia kwenye kunini? Utaingia tu kwenye kuzini tu. Kwa sababu utakumbana na vifaa huko na utumishi wako utakwama tu.
Ndio. Hatari. Ndio.
Kwa hiyo mwanamke ni sura cha kwanza na tabia ndio inafuata.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ili kusudi mambo yote hizo tabia zene ni samaki na nini? Na maji. Kwa hiyo mimi nikaangalia katika wanawake nikajua kabisa hao wengine hao wanajipanga ndio wanakutana na mimi.
Samaki na maji.
Unajua ogopa sana mwanamke ambaye anayejipula kwanza, anajiseti kweli kweli.
Kwanza nipate chombo alafu tabia itafuata.
Nataka kukutana na mtu fulani. Sasa mkishazoeana ndio ukaiona sura yake uhalisia, mnaamka dakika mbili hapo.
Kiamka asubuhi mnaanza kukimbiana.
Kwa hiyo cha kwanza nilipolinganisha nikaangalia nikaona kabisa hiki ni kifaa.
Hiki kifaa.
Hapo huyu kweli hata kama maisha magumu safi.
Safi.
Umeona vizuri?
Sawa sawa.
Nadhani umemwona hapa alipo.
Nilikuwa nimeona.
Utamuoje hapa, mna shida. Yeah, kwa hiyo nikaangalia nikaona sawa. Kwa hiyo katika kuhangaika sasa kuna kuwepo na wanawake ambao umekuwa nao wanatamani kwamba hivi mimi ndo naolewa na huyu, lakini kwenye mawazo wewe bado unachunguza. Umeona? Sasa ikafikia hatua nikapata mwanamke katika ujana huo, ikatokea sasa ndo hivyo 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 ujana huo, umeelewa vizuri.
Kipindi hicho cha kusafiri safiri mara Uganda mara huko. Sawa. Ndio, ndio.
Sasa ndo hapo sasa kuna mwanamke ambaye mke wangu wa kwanza naweza kusema hivyo, ambaye niliishi naye kwa muda mfupi sana, na hususan changamoto tulishindana za tabia ambazo zilikuwepo, mojawapo ni mambo ya kishirikina hapa na pale.
Ndio.
Umeelewa vizuri, tukashindana tabia. Kwa hiyo hapo hapo sasa kwenye vitu kama hivyo ndo nikaona huyu ndio mwanamke ambaye nimemkusudia ni huyu, na ndio chaguo langu. Nadhani kwamba watu wameimprove, wameona kwamba ni mwanamke sahihi na nimefanya chaguo sahihi, kwa sababu hata changamoto za hapa katikati ambazo zimepitia au watu wameimprove, mimi mwenyewe nimeimprove.
Yaani hiyo imesha prove tayari. Kila mtu ya sawa sawa.
Kwa hiyo umeniona. Kwa hiyo ni mwanamke nimekuwa naye nikamuoa, lakini hatukufunga ndoa wakati niko BSS.
Sawa.
Umeelewa vizuri, lakini tumefunga ndoa tu ya kiserikali ambayo tu imekuwepo na ndio tunatarajia sasa, kwa sababu nishakuwa mtumishi, lazima nikaihalalishe ndoa yangu kikanisa.
Sawa. Sawa.
Unajua hatutaki kuzungumza uongo kwamba mimi sijafunga ndoa ya kikanisa, ila nimefunga ndoa ya kiserikali.
Ndio. Kwa nini ni imani tofauti?
Ano, unajua kipindi ambapo naingia kwenye kutaka kuoa, unaingia kwa attention.
Au wote? Ndio.
Kwa sababu ukishang'atwa na nyoka umetembea na wanawake wengi, unaangalia bado hapa.
Wengi unajua.
Kwa hiyo lazima ufunge ndoa ambayo itakuwa kidogo itakuwa inakuweka kwenye mazingira tu ya kwenda tu bomani hapo mnatengua talaka inakubalika.
Sawa.
Sasa ndoa ya kanisani huwezi ukaitengua kwa sababu unapotaka kuindipu kweli kiimani, ndoa hizi huwezi ukazitengua kwenye kanisa.
Sawa.
Talaka gani inatolewa kwenye mambo ya Kikristo?
Ndio.
Unajua wachungaji wanaosema kuna talaka kwenye Ukristo hao bado hawajaelewa Biblia. Kwa hiyo mimi niliogopa kuingia kwenye mfungo wa kanisani, nikaona kwamba kwa sababu mwanamke niko attention, bado sijamsoma vizuri. Kwa hiyo mara moja zaidi twende bomani. Kwa hiyo ndio hivyo kitu. Kwa hiyo bado hujafunga hiyo ndoa.
Sawa. Sasa turejee katika maradhi.
Ndio.
Ilikuwaje? Nini kilikufanya ukalala mwaka mzima na nusu?
Mwaka na nusu kabisa.
Nini kilitokea katika maisha yako?
Cha kwanza, mimi baada tu sasa ya kushinda BSS, kama nilivyokueleza, nimeingia mpaka Freemason. Hususan sasa Mungu kaniokoa, niweze nikakutolea story ya kiufupi kwamba Mungu kaniokoa kwenye mazingira ambayo hayafikirikiki kuokolewa.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mwanadamu yeyote ambaye amewahi kuingia Freemason na akadumu akaendelea kuwa hai. Na ni miongoni mwa watu ambao nimeamua kuliweka wazi kwamba inawezekana kwa Mungu kitu chochote ambacho kinaonekana ni kigumu sana kwa wanadamu, ambapo kwamba hakiwezekani. Unajua mwanadamu anaweza akasema kitu hakiwezekani, lakini kwa Mungu kinawezekana. Kwa sababu hakuna kitu duniani kimefanyika pasipokuwa na nguvu yake Mungu.
Ndio.
Kila kitu kimetokana na Mungu. Kwa hiyo nimeingia huko na ni kweli kabisa ilikuwa ni wakati mgumu sana wa kutoka. Na ilikuwa ni wakati mgumu sana wa kutoa yale mambo ambayo ninayafahamu.
Sasa unajua changamoto iliyokuwepo kwamba mimi nimekuwepo ni Mkristo na nimelelewa kwenye dini ya Kisabato ambapo dini hiyo inafundisha Biblia in deep, yaani mtoto mdogo anaielewa Biblia, anaijua kweli kabisa na hahitaji kuchangamana na vitu mbalimbali.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Sasa ina maana nimeingia huko, nimekumbana na imani. Yaani ninapozungumzia imani ya Kikristo, asilimia kubwa nikashangaa niliyokuwa nawaona wanafanya miujiza, wanatenda miujiza, wanahubiri na wanaaminika ni wachungaji wakubwa sana, wanaaminika ni waimbaji wakubwa sana. Umeelewa vizuri? Sasa ina maana nikashangaa kwamba tumekutana nao tena kwenye vitengo huko kwenye nguvu za giza.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Nao wamekuja kutafuta vipawa, wamekuja kutafuta communication ya kuweza kufanya nguvu kwenye makanisa yao. Maanake wamekuja kutafuta uwezo wa kufanya miujiza. Kwa hiyo mimi nikashangaa, maanake hao nilikuwa najua kabisa kwamba hawa ni watu ambao wanapokea nguvu kutoka wapi? Kwa Mungu. Sasa nikashangaa huku tena wanakuja kufanya nini? Kwa sababu huku kuna umwagaji damu, kuna utoaji wa kafara.
Ndio.
Hawa watu wanafanya nini? Sasa hicho kitu ndio kikanifanya mimi kunipa maswali na kunipa maswali ya kujiuliza mengi sana. Kwa hiyo ina maana cha kwanza nikaanza kubutwaa na kujifunza vitu vingi. Umeelewa? Sasa wakati sasa Mungu anaanza sasa kunipa uelewa wa Biblia niliyokuwa najifunza kipindi niko mdogo, nafundishwa kwenye makanisa, kwenye imani yetu ile kuhusiana na nyakati za mwisho, kwa sababu kanisa la Waadventista wa Sabato limedili sana kumwelekeza mtu jinsi dunia inavyoenda kuisha. Kwa hiyo na makanisa la Waadventista wa Sabato linadili sana na unabii. Umeona vizuri? Na ndio maana wanadili sana na kuonyesha kwamba dunia itaisha hivi, itaisha, itaisha hivi. Umeona vizuri? Kwa hiyo ina maana mimi mwenyewe nilipoanza kuyaona hayo kwa macho, ningali huko, nikaanza kuya improve. Nikirudi kwenye Biblia sasa mwenyewe kulifanya research, nina improve, nikagundua kumbe haya ndio yalikuwa yanatamkika, kumbe haya ndio yalikuwa yanafundisha kwamba Mungu amenipa neema ya kuyaona kwa macho yale ambayo yalikuwa yanatimia.
Ndio.
Sasa ina maana nimerudi sasa huku, kazi yangu kubwa ilikuwepo ni kuzungumza, kwa sababu huku wanaonekana kama ni watumishi wa Mungu, lakini wametumia Biblia lakini kama kigezo, lakini sio watumishi wa Mungu, na wamecontrol washirika wengi sana na wana redio.
Ndio.
Kwa mfano kama Dar es Salaam hapo tunao mabishop, tunao makanisa ambayo ni makubwa, yanafanya mikesha mikubwa, yanawaita watu mikesha kwenye mikesha mikubwa, yanawapatia watu mabasi bure, yani kwenda kwenye mikesha ni mabasi bure. Nakwambia ukipita pale utakuta nini, unakuta yani ni mabishop, ni manabii na wanaaminika kwa section kubwa na wanaaminika kiroho, na ukiwagusa kuwaongea vibaya, kwa sababu ngoja nikwambie kuna connection kubwa ambayo inawafanya watu wawaamini mabishop. Ipo nguvu ya ziada nyuma yake.
Ndio.
Umeona vizuri, inayowafanya hata kama utamwambia hapa sio mahali pake. Umeona vizuri, wanamwambia hivyo. Kwa hiyo ina maana mimi nikaanza kufunua zile siri ambazo zilizokuwepo, nikaanza kuelezea, bwana jamani, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Kwa hiyo nikaanza kueleza. Kwa hiyo ndio Mungu sasa kuniokoa mpaka hapa amenifanya kuwa hai, ni kwa sababu huu wito umo ndani, na ndio Mungu kunifanya kuwa katikati ya mtu ametoka Freemason na kuishi. Ilikuwa ni ngumu, kitu ambacho hakieleweki, ila kwa sababu ya Mungu alikuwa amekusudia niwepo miongoni mwa watumishi watakaosimama kufunua vitu ambavyo vinafikia hatua ya kuonyesha mwisho wa ulimwengu na watu bado wamefichwa, kwamba unabii uliotimizwa uko hivi na tuko kwenye wakati wa mwisho, na ndio tunazungumza kuimprove kwa Biblia. Kwa hiyo nimeanza kuzunguka nchi nzima, kuzunguka kwa mara ya kwanza nimefanya ziara sana ya kuzunguka mikoa yote na kuwafundisha watu kwenye mikutano na kuambia jamani, kuna siri hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo naelezea mambo ambayo nilioonana nayo huko, naelezea mitume na manabii ambao wamejipandikiza ndani ya kanisa. Maana
Sasa ukawa unawakwaza.
sasa ina maana kwa sababu hawa wamekuja kwa ajili ya kutafuta kwa mfano wanatafuta pesa, umeona vizuri, wanatafuta majina, wanatafuta umaarufu, umeona vizuri, hawako kwa ajili ya kuitwa kuja kuifanya kazi ya Mungu.
Ndio.
Sasa hususan nimezunguka nchi nzima, vita ikaanzia hapo, kwa sababu moja nikwambia, ukimsakama shetani lazima na yeye atapambana na wewe. Na shetani siku zote hata bila ya kupambana na wewe, bila ya kumsakama yeye atakusakama tu.
Atapambana na wewe.
Ndio ndivyo jinsi automatic.
Ndio. Sawa sawa.
Umeona vizuri? Kwa hiyo ina maana nimeanza kuhubiri, umeona vizuri? Nimeanza kuhubiri na kuelezea mambo. Kwa kweli kuna vita kubwa. Makanisa hayo yakatuma barua, yani kiufupi naweza nikaeleza kuna story moja kubwa sana ambayo tunaweza kupoteza muda.
Sawa.
Lakini kwa ufupi ni kwamba yani ina maana wakaungana, na ndio maana ukiangalia gari yangu pale nje, utaenda ukaione pale imeandikwa kiapo cha damu. Hiyo gari ambayo natembea nayo imeandikwa kiapo cha, kwa nini imeandikwa kiapo cha damu?
Ndio.
Kwa hiyo ina maana walipeleka mpaka mashtaka. Unajua serikali yetu ya Tanzania inathamini sana
Taasisi za dini.
taasisi za dini, Lakini serikali ya Tanzania ama serikali yoyote haiamini ushirikina hata siku moja.
Ndio.
Umeona vizuri, na ndio maana haijihusishi sana masuala ya kidini, ili kwamba huyu anasema uongo, anasema nini. Kazi ya serikali inaangalia wale watu ambao wanahubiri tu. Sasa ina maana hii taasisi kidogo kidini, baadhi yao mitume na manabii ambao wanajihusisha na siasa, na asilimia kubwa ukiona mchungaji ama nabii ama mtume anajihusisha na siasa, muangalie vizuri imani yake iko ndani yake, kuna connection kubwa ambayo iko sawa. Kwa ndio maana wakawa wanapeleka mashtaka hata kwa uongozi wa nchi kwamba huyu msimpatie kibali cha kuweza kusimama anapopote kuhubiri, kwa sababu lengo kubwa walikuwa wanataka wazuie zisiri zisiendelee kuhubiriwa. Na kwa Tanzania kiukweli, miongoni mwa watumishi ambao nimeamua kuweka wazi, na ndio maana watu wameanza kufunguka macho, wameanza kufunga macho. Lakini katika kuweka wazi huo kumekuwepo na vita kubwa ambao umegharimu familia yangu, umegharimu mke wangu, umegharimu watoto wangu, umegharimu maisha yangu kiufupi, yakabadilika kwa sababu ya changamoto kama hizo. Sasa ina maana hapa nataka nikwambie kitu kimoja, na ndipo nilipozunguka sasa kwa kakasirika, wamepeleka mashtaka mpaka uongozi wa nchi, lakini serikali inaelewa kabisa. Ngoja nikwambie, serikali ya awamu hii na awamu iliyopita iko makini sana, inaelewa kabisa huyu ana matapeli wa makanisani wale pale. Kwa hiyo wanapeleka zile mashtaka, lakini wameshajua. Unajua serikali inawekaga hadi wapelelezi kwenye nini? Kanisani. Unaweza ukaona kwamba wote hapa tunamsifu Bwana, kumbe kuna wapelelezi wamewekwa pale.
Ndio.
Kwa hiyo wanajua hapa huyu hawa ni wapiga dili. Serikali inajua, rais anajua wapiga dili, rais anajua kila kitu.
As long as uvunji sheria za nchi, kwa maana wako free.
Ehe, lakini wanajua kabisa. Kwa hiyo zilipopelekwa zile mada, kuna vikao vya serikali ambavyo vinaitwa, wanakaa na maskofu, wanakaa na nini, wanakaa na wachungaji kuona nao mahitaji, kwa sababu unajua dini au makanisa ndio yana improve sana watu, mambo ya siasa pia humo ndani yake kwa sababu watu wa kwenye dini wachungaji wasipokaa na serikali kidogo ni rahisi sana kuto kujua mahitaji ya wananchi.
Na wachungaji. Ndio.
Unajua tunayatambulia kupitia makanisani mle ndani. Kwa hiyo ndio maana serikali inaangalia sana section hiyo. Kwa hiyo inapopatikana kikao cha hawa mitume na manabii ambao wako kwenye serikali wanajihusisha na siasa, wanapeleka sasa kushtaka. Sasa mashtaka hayo yaligonga mwamba. Kwa mwisho wa siku, ambapo unachotakiwa kuelewa kwamba wakachukua mamlaka mikononi kwamba tunafanyaje sasa.
Ndio.
Kwa hiyo wakasambaza barua nchi nzima Tanzania kwamba huyu kijana huyu ni mpinga Kristo, badala ya uone mpinga Kristo, ila wakatumia andiko kwa watu ambao wasioelewa maandiko. Umeona vizuri, kwa sababu wakatumia kwamba huyu ni mpinga Kristo, anachafua kanisa, kwa hiyo msimwalike mahala popote. Na kwa sababu improve, yani saikolojia ya waimbaji wa leo na saikolojia ya wahubiri wa leo, wanaamini kwamba injili ni business, injili ni biashara, kwamba ina maana unapokuwa maarufu unakuwa mtu wa injili, unapoalikwa ndio unapata kupata business, unapata hela. Umeona vizuri?
Sawa sawa.
Sasa ina maana wakasema hizi barua ni kwa ajili kwamba huyu asipokee mwaliko ili kusudi afe na njaa na familia yake, kwa sababu hata popote pale.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikashindwa kualikwa takribani miaka 3 niko ndani bila mwaliko wote, na ni mtu maarufu sana.
Sasa tu kwa sababu muda pia ni mchache, hebu tuje sasa, walikufanyaje mpaka kulala mwaka mzima hapo?
Yes.
Walifanya kitu gani na ilikuwaje ukakutana na Makonda?
Kwa hapo sasa ndo nagundua kwamba baada ya hapo sasa wakachukua mamlaka mkononi mwao, wakaona kwa sababu katika ulimwengu wa roho wamenishindwa sana, wamenitafuta sasa kwa mbinu kubwa ambazo za kiroho wameshindwa.
Ndio.
Umeona vizuri. Kwa mwisho wa siku wakaja sasa kimwili. Kimwili ndio ajali ambayo sasa nilikuwa Kigoma, ambapo walikuja tu direct sasa moja kwa moja mpaka hotelini nilipokuwa nimefikia. Wakaniambia kwamba Cassian, kama utaendelea kuhubiri mpaka na huku tunakupa onyo la mwisho. Nikasema basi sawa. Kwa kiufupi ni kwamba wakati natoka Kigoma nimefika Manyoni pale.
Ndio.
Nimefika pale Manyoni, Singida pale, ulikuwa ni usiku wa manane. Ndipo sasa nilipopata ile ajali.
Okay.
Na hapo kuna urefu kidogo ambapo unaweza kwa sababu ya muda wetu, ambapo kilichotokea hao wakati ajali inatokea ndipo kulikuwepo na watu ambao nyuma, kwa hiyo waliposhuka wakapongezana sana, wakajua kabisa kwamba huyu ameshakufa. Lakini mimi bahati nzuri nienda kuangukia kabisa mbali porini.
Na wewe unasikia? Okay.
Umeelewa vizuri? Sasa ina maana wakaamini kuwa huyu
Ameshapoteza maisha.
ameshapoteza maisha, lakini yule aliyeangukia pale aliyepoteza maisha alikuwa ni mwingine, ni dereva ambaye alikuwa anaendesha mimi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akaangalia pale ameshapoteza maisha, kwa hiyo wakaamini kabisa kwamba huyu nini ameshakufa Cassian, na ndio tulikuwa tumemkusudia. Kwa tukaona gari pale inaondoka usiku wa manane pale. Lakini Mungu alivyoajabu, kinywa changu kilifumba pale, kinywa changu sikuweza kupiga kelele na sikutambua kwa wakati huo kwamba nimeumia kiasi kile.
Mpaka wameondoka wale watu muda huo, ndipo sasa kuna kina mama fulani wakasimamisha gari yao pale usiku wa manane, ndio wakaja pale wakasema vipi jamani. Kwa hiyo direct mimi nimeangukia kabisa polini, tofauti na wenzangu, na ndio hapo sasa nikaanza kuhisi maumivu, nikaanza kupaza sauti sasa kuhitaji msaada. Ina maana kama ningepaza msaada, ningepaza sauti nikihitaji msaada kabla hao watu hawajaondoka, huenda na hapana.
Ulikuwa na mke wako hapo? Ulikuwa na mke wake kwenye safari? Okay.
Mimi nilikuwa niko kisafari na nilikuwa na baadhi ya waimbaji ambao nilikuwa nafanya nao kazi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo ina maana automatic sasa hapo kilichotokea pale, mimi nikaanza kusikia maumivu sasa automatic, na mwisho wa siku sasa wakapongeza wakaondoka, na ndipo msaada ukatokea, nikapelekwa Manyoni pale.
Sawa.
Kwa kiufupi ni kwamba hata mpaka nafika hospitali kuna nguvu kubwa ambayo walikuwa wanaitumia, wanatafuta namna tu ambapo labda ningeuawa labda kama Michael Jackson. Unajua Michael Jackson alikufa kwa sindano tu, alipigwa sindano ya sumu yule kafa, na aliyemuua alikuwa ni daktari wake.
Eh, yeah. Ndio.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo ilivyotokea kiufupi hiyo ajali iliyosababishwa ikatokea. Kwa hiyo ndio ajali ambayo imesababisha ikitokea kibofu cha mkojo na nini, utumbo, vitu kama hivyo, vitu kama hivyo.
Na kila kitu. Sawa. Nashukuru una story kubwa ndefu na tunashindwa kuimaliza kwa sababu muda pia sio rafiki sana.
Ni kweli kabisa.
Ila panapo majaliwa pia yawezekana tukaona tena tukazungumza tena mengine mengi kwa kirefu zaidi.
Pointi kubwa.
Mimi nikushukuru sana pia.
Amen.
Baadaye nitazungumza pia na wife tujue naye anasemaje kuhusiana katika Celeb Chamber.
Wife. Mm. Mm.
Asante sana mtazamaji, umesikia story ya kusisimua ya PASCHAL CASSIAN alipotoka mpaka alipofika, na kuna vitu najua umebaini, umegundua vitu vingi sana katika ulimwengu wa kiroho. Kwa wewe ambaye utakuwa sasa hivi unamwabudu Mungu katika sehemu mbalimbali, najua wewe umeshafahamu, lakini mwisho wa siku unaweza kuamua maamuzi yako mwenyewe. Mimi naitwa Godwin Mawanja.